Na moja kwa moja tunaenda kuanza darsa. Okay, sawa, nimesikiliza voice note za watu ambao jana wamesoma pamoja na juzi, lakini pia hata leo yani leo ndo nimejibu, lakini jana nimesikiliza na leo nimesikiliza, lakini leo ndo nimeweza kujibu biidhnillah, alhamdulillah. Nimekuja kugundua kitu kimoja, kuna baadhi ya herufi watu wanashindwa kuziweka sawa. Mfano, kuna herufi khe, kuna he na khe, he na khe, hiyo herufi inawachanganya sana. Alafu pia kuna herufi re, kuna watu wanasema le badala ya re wanasema le. Ukitaka uweze re utasemaje re? Na lam utaitamkaje lam? Kwa nini re unahitaja le na le unahitaja unasema re kwa namna nyingine? Kwa mfano utawezaje kuitamka? Alafu pia kuna wanafunzi wengine wanazikimbia herufi zifuatazo. Akishasema swadi na dhadi, basi te na dhe anaikimbia, haitamki. Kwake inakuwa ni ngumu kuweza kuitamka, na sio ngumu tu, yaani inamshinda, ndiyo maana hawezi kuitamka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuzitamka hizi, kupractice ni muhimu sana kuweza kuzipractice hizi herufi, kuweza kuzijua na kuzifahamu. Mara nyingi kwa wanasema hata kama utaenda a ba ta tha ja ha kha da ra za sa sha swa ta dha a, hivyo ukaenda hivyo hivyo mpaka mwisho, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao nimewarekebisha na nimewakosoa nikawarekebisha hizo herufi, wazifanyie practice, maana huko mbele sasa katika usomaji wa Qur'ani utakutana nazo na baadaye hazitakuwa ukizitamka vizuri na utakuwa ukizisoma vizuri. Kwa hiyo naomba basi insha Allah, kwa yule ambaye nimeombea arejee, basi atarejea insha Allah. Alhamdulillah, hiyo nilikuwa ni mrejesho wa kile ambacho tumekisoma siku ya Ijumaa biidhnillahi taala. Alhamdulillah, leo tumeweza kukutana tena kwenye kipindi chetu ahlan wa sahlan wa marhaba. Alhamdulillah, kwa idhni ya Allah ni siku mbili zimepita, Jumamosi na Jumapili, lakini siku mbili kwa watu wengine zimekuwa ni siku ndefu sana, lakini kwa wengine zimekuwa ni siku chache sana. Kuna wengine wamepitia kipindi kigumu kwa siku mbili kwa kupatwa na maradhi, wengine misiba mbalimbali, wengine majanga na matatizo mbalimbali, lakini biidhnillahi taala tumeweza kukutana. Lakini kuna wengine Allah hajaweza kuwafikisha kufika siku ya leo, lakini kwa uchache wa shukrani tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, sema huko alhamdulillah. Allah anasema la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Tuendelee kumshukuru Allah. Kwa hiyo tunaendelea na klasi yetu ya leo, na kwa wale ambao wamekuwa wakipata yani gagaziko katika usomaji wa herufi hizo, hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa katika kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kukata tamaa katika utafutaji wa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. To keep it up, tuendelee kutafuta elimu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusoma darasa la juzi, basi insha Allah leo tunaendelea na darasa la leo, darasa lingine ambalo hilo darasa ni tutaendelea kuunganisha baada ya kujua a ba ta tha ja ha kho ka, hivyo tunaendelea leo na darasa lingine insha Allahu taala, ili twende tukimbizane na kuelewa tu hivi hivi, tukimbizane na tuelewe. Sasa ndugu zangu katika imani, hapa mbele yetu kuna maneno ya fatha. Naomba nishare kitabu pamoja na nyie ndugu zangu. Hapa ndugu zangu katika imani, natumai mnaona kuna words with fatha, maneno yenye fatha. Read the following words with fatha. Soma maneno yafuatayo yaliyowekewa fatha juu. Soma maneno yafuatayo yaliyowekewa fatha juu. Hili ndo somo letu la siku ya leo insha Allah. Haya maneno utayasomaje?
Tutasoma kama ifuatayo. Haya maneno yameunganishwa, kuna mengine hayajaunganishwa. Haya, tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni alifu hamza fatha a. Alif hamza fatha a, kwa hiyo itasomeka ni a. Tutakuja hapa ni alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha. Itasomeka a kha. Dhal fatha dha, a kha dha. Tunakuja neno linalofuata ni sin fatha sa, sa. Naomba kila herufi unayoitaja imention, itaje. Sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, sa a. Lam fatha la, la. Sa a la. Dhal fatha dha, dha. Ra fatha ra, ra. Dha ra. Alif hamza fatha a, dha ra a. Narudia tena. Alif hamza fatha a, a. Alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha. A kha. Dhal fatha dha, dha. A kha dha. Sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, sa a. Lam fatha la, la. Sa a la. Dhal fatha dha, dha. Ra fatha ra, ra. Dha ra. Alif hamza fatha a, dha ra a. Lakini hapa chini yake i akhadha, chini yake ni herufi ambayo imekuwa join, yani herufi zimeunganishwa. Kama hii akhadha ni iko yenyewe haijaunganishwa, lakini hapa imeunganishwa kama tunavyoona. Hii imeunganishwa hapa. Alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha. A kha. Dhal fatha dha, akhadha. Sin alif hamza fatha sa, hapana, sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a. Baada ya sin kuna alif yenye hamza. Kwa hiyo utasomaje? Sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, sa a. Lam fatha la, sa a la. Narudia hii hapa. Umeona sin mbele yake kuna alifu hamza ambayo imeunganishwa hapa. Utasema sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, a. Sa a. Lam fatha la, sa a la. Dhal fatha dha, dha. Ra fatha ra, ra. Dha ra. Alif hamza fatha a, dha ra a. Nitaendelea chini, nitaendelea chini kidogo. Okay. Ba fatha ba, ba. Dal fatha da, da. Ba da. Alif hamza fatha a, ba da a. Swad fatha swa, swa. Ba fatha ba, ba. Swa ba. Ra fatha ra, ra. Swa ba ra. Dhal fatha dha, dha. Ha fatha ha, ha. Dha ha. Ba fatha ba, ba. Dhahaba. Okay, naendelea hapa. Hii hapa tunaiona hapa kwenye hichi kikasa hapa ninavyoonyesha ni Ba fatha ba ba, dal fatha da da, ba da, alif hamza fatha a, ba da a, swad fatha swa swa. Baada ya swadi kuna be. Tulisema be ina nukta moja chini. Hii hapa imeunganishwa swad na be imeunganishwa. Swad fatha swa swa, ba fatha ba ba, swa ba, ra fatha ra ra, swa ba ra, dhal fatha dha dha, ha fatha ha ha, ba fatha ba ba, dha ha ba. Haya, najua hapo nitakuwa nimewachanganya watu wengine, wengine tutakuwa tunaenda sawa. Hebu sasa mseme mnaelewaje au mmeelewa nini, au kuna mtu ambaye yeyote nitakuwa nimchanganya. Bismillah. Kama kuna swali.
Shehe, kama wamekaa kimya wameelewa, tuendelee.
Okay. Okay. Mashallah. Na tuendelee. Haya. Baada ya dhahaba kuna te hapa. Te fatha ta ta, te fatha ta ta, ra fatha ra ra, ta ra, ka fatha ka ka, taraka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, fata, ha fatha ha ha, fataha, sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, saka, ta fatha ta ta, sakata, taraka, fataha, sakata, ta fatha ta ta, ra fatha ra ra, tara, ka fatha ka ka, taraka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, fata, ha fatha ha ha, fataha, sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, saka, ta fatha ta ta, sakata. Umeona hapa ilivyounganishwa fataha, chini yake ilivyounganishwa. Fa ina nukta moja juu, ta ina nukta mbili juu, ha haina nukta, sin haina nukta, tunaona tu mawimbi yake hapo. Kaf, umeona kaf ilivyounganishwa pamoja na ta, mbele yake pamoja ni sin, sin, alafu ikavutwa ikakunjwa, alafu ikashuka hivi akaweka ta. Kwa hiyo ni sakata. Umeona? Kwa hiyo tusishangae. Haya, tunakuja kwenye ta fathata ta. Hii herufi pia ni te kama tunavyoiona, lakini ni te ambayo huwa almost inakaaga mwisho wa neno kama tunavyoona hapa. Shajarata imekaa mwisho wa neno, shajarata imekaa mwisho wa neno, lakini hapa pia walikuwa na uwezo wa kuandika shajarata, ila kwa kuwa hii pia inatumika ndiyo maana wameionyesha ta fathata ta. Akaja akatolea mfano shin fatha sha sha, jim fatha ja ja, sha ja, ra fatha ra ra, shajara, ta fatha ta ta, shajarata, shajarata. Chini yake ndo hivyo hivyo, lakini ni maneno yaliyounganishwa, yame be connected. Shin fatha sha sha, kama tunavyojua shin ina nukta tatu juu, jim ina nukta moja chini, lakini kwa hapa tunaona inakuwa ina nukta katikati, lakini ikiwa kwenye kuunganisha hapa hii nukta inakuwa chini. Lakini inakuwaje chini? Inaonekana mwanzo wake huku juu ilivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo ni shaja, ra fatha ra ra, shajara, ta fatha ta ta, shajarata, kama tunavyoona shajarata, hivyo ndivyo inavyokuwa. Haya, tunarudia tena haraka haraka. Alif hamza fatha a a, alif hamza fatha a a, kha fatha kha kha, a kha, dhal fatha dha dha, a kha dha, sin fatha sa sa, alif hamza fatha a a, sa a, lam fatha la la, sa a lam, dhal fatha dha dha, ra fatha ra ra, dha ra, alif hamza fatha a a, dha ra a, ba fatha ba ba, dal fatha da da, ba da, ra, alif hamza fatha a a, ba da a, sad fatha swa swa, ba fatha ba ba, swa ba, ra fatha ra ra, swa ba ra, dhal fatha dha dha, ha fatha ha ha, ba fatha ba ba, dhahaba. Okay, tunaendelea. Ta fatha ta ta, ra fatha ra ra, ka fatha ka ka, ta ra ka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, ha fatha ha ha, fa ta ha, sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, ta fatha ta ta, sa ka ta, shin fatha sha sha, no, hii ni t, t fatha ta ambayo ni t ya kufunga. Shin fatha sha sha, jim fatha ja ja, sha ja, ra fatha ra ra, sha ja ra, ta fatha ta ta, sha ja ra ta. Okay, taishia hapo. Alafu tu ni ruhusu maswali kwa hicho ambacho nimefundisha. Nipitie message. Okay, hiyo ta inakuwa ni te inayokaa mwisho wa herufi, ni te ya kufunga, tuseme te marubuti, te ya kufunga. Yaani isikuwazishe sana ni aina gani, kwa nini imekuwa hivyo. Hapana, wewe ukiona tu ujue hiyo ni te. Ehe, hiyo ni te. Labda inshallah tukienda huko chini kama kutakuwa kuna ufafanuzi zaidi tutaelewa, lakini hiyo ni te, maana ina nukta tatu juu, ni te ya kawaida kama te nyingine, lakini almost inakuwa ni te ya kufunga. Naam, karibu swali.
Na mimi pia ndo nilikuwa nataka utufafanulie vizuri kwenye hiyo te ambayo ni te marubutu, yani inang'aa, kwa sababu hapo kwenye sakata kuna te ambayo imeunganishwa na hii ipo mwisho pia haijaunganishwa. Yaani kuna herufi zinaunganika mwisho na kuna herufi ambazo hazijaunganika, ili tupate kujua vizuri. Maana ra na hisi haiunganiki, ndio maana imewekwa yenyewe, na ka inaunganika, ndio maana imeunganishwa, na hisi ndio hiyo.
Okay.
Ila wewe kwa sababu ni mwalimu inabidi tufafanulie vizuri.
Okay, sawa, nimeelewa. Swali lingine.
Okay, sawa.
Sina, ndio hilo tu.
Okay, sawa. Umeona kwenye hii shajarata.
Sheikh, samahani kidogo, swali langu na mimi niunganishe hapo.
Naam, naam.
Katika sin fatasa qaf fataha saqa ta fataha sakata ambazo zimeachanishwa zikuungana, na ya chini yake na yenyewe inaonyesha ni sakata, lakini hii imeumbwa kafu ya katikati imebadilika, na nikiangalia kafu za huku zote zinafanana na hii kafu yenye hamza, na huku imekaa kama namba 7.
Ndio. Okay, sawa.
Sijui kwa nini imekuwa tofauti hapa.
Kwa oho, sasa
Mwalimu, umezima mic mwalimu.
okay, nilikuwa kwenye swali la brother Yakubu, kwanza nianze nalo kwenye hii sakata, alafu nije la huku chini. Kwenye hii sakata tunaona kafu ya kawaida iko na hamza hapo, lakini kafu wakati wa uandishi, wakati unapoandika katikati ya herufi, katikati ya herufi au katikati ya kuunganisha mwanzo yani wakati wa kuunganisha herufi inakuwa kawaida huwa inaandikwa hivi, huwa inaandikwa hivi. Hata kama ukiandika kwa mfano neno, umeona hii ni sakata, ukitaka kuandika neno labda kataba, kwa mfano neno kataba, utaianza hivi, utaianza hivi, utaianza hivi, alafu itafata nani nyingine, utaianza kama hivyo ambavyo ilivyoanzwa, alafu utaandika ehe, utajoin na herufi nyingine. Huwa ni kawaida. Ehe, na hii herufi ya kafu ikiwa mwisho sasa, mwisho itasimama hivyo hivyo, itasimama hivi kama hivi yenye hamza, itasimama hivyo hivyo mwisho. Hauwezi kuweka kama hii hapa, mwisho huwezi kuweka kama hiyo, inakuwa ni ngumu kama hakuna herufi nyingine itakayofuata, lakini kwa kuwa ni katikati inasimama hivi hivyo. Lakini kwa katikati ni hivi, kwa mwisho, kwa katikati ni hivi, kwa mwisho itasimama hivi hivi. Sawa sawa, eh? Haya, na hapo ngoja nimalizie na swali la dada hapa hivi. Yani dada, usikariri kwamba shajarata, kwamba re haiunganishwi na te, ndo maana basi ikawa hii ni te ya kufunga. Hapana, kwa maana ya kwamba kuna herufi nyingine hazina herufi ya kufunga lakini zinaendana hivyo.
Nitakumbuka mfano alafu nitakutolea insha Allah biidhnillahi taala. Mfano herufi kwa mfano labda kama tunavyoona hapa, umeona tunavyoona hapa shajarata. Kuna herufi labda dakhalta, dakhalta lam inaweza ikawa sawa, lamu inaweza ikaunganishwa na kaf, lakini kuna herufi nyingine ambazo kwa mfano re, kwa mfano dhal, kwa mfano na herufi nyingine inaweza ikawa ni zal, ni herufi ambazo haziunganishiki, lakini si lazima tu kwamba ni herufi ambayo unaweza kwa mfano hii te ya kufunga inaweza ikawa hivyo kama ilivyo. Hapana, hii te ya kawaida, hata hii te ya kawaida hii te ya kawaida unaweza ukaichukua ukaiweka hapa ikawa tu hivyo hivyo tu shajarata, unaweza usiifunge, lakini hapo ni re imekutana na herufi ambayo huwezi kuiunganisha naye, lakini ikaja tu te ya kawaida. Kwa hiyo ni te ambayo inatumika. Labda kwa ufafanuzi zaidi nitaenda kuangalia zaidi ili nijue kwa nini ikawa ni te marubuti, te ya kufunga, lakini hii ni te kama herufi nyingine ambazo tunazoziona, lakini inakuwa ni te ya kufunga. Lakini usibebe hiyo sababu ambayo umesema kwa kuwa re haiunganishiki na te ndo maana ikafungwa. Hapana, lakini hata hii re haifungwi na te pia hapa juu, hii te ya kawaida hii hapa haifungwi na te, lakini unaweza ukaiandika hivi hivi. Kwa hiyo hii ni te ya kufunga tu kama te nyingine. Naam, nimeona swali lingine kwa Ramadhani.
Mwalimu, mi nataka niulize hapo hapo kwenye K hiyo K
Kafu ndio.
hiyo umesema ikiwa mwanzo, ikiwa katikati ndio inakuwa hivyo kama namba 7 iliyogeuka, na ikiwa mwisho inakuwa kama ilivyo kawaida yenye hamza. Sasa nataka kujua ikiwa mwanzo inakuwaje?
Ikiwa mwanzo. Okay, ikiwa mwanzo inakuwa kama hii hapa. Yaani ikiwa mwanzo, ngoja nijaribu kama kuchora. Ikiwa mwanzo inaanza hivi, alafu inashuka hivi. Umeona hivyo? Ikiwa mwanzo inakuwa hivyo. Nimejaribu kama kuchora. Umeona na hiyo. Ikiwa mwanzo inakuwa hivyo. Inakuwa hivi, yani imekuwa imelala, inaanza hivi, alafu inashuka hivi. Ikiwa mwanzo inakuwa hivi. Alafu inafuata labda kasha. Umeona? Ikiwa mwanzo inakuwa hivi. Mwanzo inaanza hivyo hivyo kama ilivyolala hivi. Sasa na hapa utoi
Kama ilivyokuwa katikati.
kama ilivyokuwa katikati, kilivyopinda hivi. Umeona hapo ilivyopinda hivi. Kama hapa ninavyochora kwenye hii, umeona hii ninavyochora inaanza hivi, alafu inashuka hivi.
Je, nikianza na ile kafu ya kawaida ambayo ina hamza nakuwa ni makosa, au mpaka ambayo imeunganishwa ndio inakuwa?
Paka yani ukipata kwa mfano ukipata herufi ambayo haiunganishiki ndio unaweza ukaandika kafu ya kawaida.
Kwa hiyo kuna herufi ambazo haziunganishiki na ambazo zinaunganika.
Kafu. Kwa mfano kuna ambazo haziunganishiki na zile ambazo zinaunganishika. Kwa mfano re imekutana na alifu, unaweza ukaunganisha? Hauwezi kuunganisha.
Sasa mimi ombi langu hapo mwalimu, ungetutofautishia ambazo zinaunganishwa tuzijue na ambazo haziunganishiki tuzifahamu.
Okay, ndo hilo darasa letu sasa hapa, na automatic tu wewe utajua. Yaani isikupe tabu sana. Yaani haina haja kukaza sana, tuseme ubongo utaona tu automatic, hii haiunganishiki. Kwa mfano umeona re na alifu huwezi kuunganisha. Kuna herufi nyingine zaidi na zaidi haziunganishiki, na inshallah huko chini tutaziona zaidi na zaidi. Hapa tu tuko kwenye darasa la fatha.
Sawa.
Usijali, hapo chini kuna somo kabisa maalum namna ya kuconnect herufi.
Okay. Haya. Haruna, naona swali hapo. Hata kwangu sioni hapo. Sawa mwalimu, hapo nimenichanganya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Japokuwa limeshaulizwa hapo, lakini nilikuwa tu nikazie sasa kwenye hilo. Kujua, nilikuwa nataka kujua kama ni herufi zipi zinaunga na zipi haziungwi, lakini umesema kadri tunavyoendelea kujifunza basi tutakuwa tunaona tu jinsi ambavyo zinajitenganisha.
Ndio.
Lakini pia ndio tuko kwenye, tumesoma alifu ba ta, nadhani tunaendelea ku herufi zingine chini zaidi na zaidi. Nafikiri tukifika mwisho kwenye herufi hizi ambazo tumejifunza, pengine tutapata mwangaza. Kama tutakuwa bado hatujaelewa, basi utatusaidia kutuambia hii pengine inaunga mwanzo na katikati, haiungi mwisho, hii haiungi na vitu vingine kama hivyo, lakini biidhnillah tunaamini tutaelewa tu vizuri. Nakushukuru sana.
Amin. Amin inshallah. Shukran kwa maoni, shukran kwa ufafanuzi pia. Inshallah tutakuja kuona huko madarasa yanayofuata huko chini, tutakuja kuona zaidi na zaidi herufi zipi zinaunganishika, zipi haziunganishiki na namna ya kuconnect herufi inakuwaje, una connect vipi herufi. Wala hata msijali inshallah biidhnillah. Kutakuwa kuna swali lingine? Swali lingine? Swali lingine. Mfano hii hapa. Umeona hii the connected form of the Arabic letters. Hii hapa anakuambia ni herufi ambazo namna ya kuconnect form, namna ya kuconnect herufi za Kiarabu. Umeona? Hapo sasa ndo tutakuja kujua namna gani una connect, labda wau ikiwa mwanzo, wau ikiwa katikati, wau ikiwa mwisho. Kwa mfano hapo umeona wau haiunganishiki ikiwa mwanzo, wau itaunganishika ikiwa katikati na mwisho. Umeona kwa mfano dal huwezi kuunganisha mwanzo, inaunganishika katikati na mwisho. Dhal mwanzo, yani hata mwanzo tu, yani dhal inaunganishika tu katikati na mwisho. Umeona? Utakuja kujua labda za itaunganishika katikati basi, mwanzo hakuna. Kwa huku tutakuja kujua na tutakuja kuona na tutafahamu zaidi na zaidi insha Allah biidhnillah. Ba labda inakuwaje katikati, inakuwaje mwanzo, inakuwaje mwisho. Na hapo hapo ndo utaweza kujua mwanzo inaunganishika, katikati inaunganishika na mwisho inaunganishika. Insha Allah biidhnillahi taala tutakuja kuona na tutakuja kusoma. Nadhani waliotunga hichi kitabu wameenda katika mfumo uliokuwa mzuri insha Allah. Kwa hiyo tutaendelea kwenda nao, tusiruke baadhi ya vitu insha Allah taala. Hiyo tu nimeonyesha. Aha, kuna mtu ameuliza hapo, kuna tumemchanganya kati ya te na ta, te na ta. Sasa hili swali mimi narudisha kwenu wanafunzi, naombeni muelekeze mwanafunzi mwenzenu inshallah. Kwa yule ambaye ameelewa ni yaone kati ya te na ta. Kwa nini wanasema te? Kwa nini wanasema ta? Ehe, yoyote anayetaka kuvolunteer. Juma Joseph.
Mwalimu, mimi ni mjibu.
Ya bismillah Ramadhani.
Te na taa ni kitu kimoja, lakini tofauti, isipokuwa
Ndio. Ndio.
ni aina ya matamshi ya sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Kama naweza kasema labda Uarabuni au Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tuna usemi yani kama lafudhi tofauti wa lafudhi.
Ndio.
Sawa sawa, kama nikisema mfano kuna nchi namba 4 wanaita ine.
Ndio.
Lakini ni hiyo hiyo 4.
Ndio.
Na mzungu anaita 4.
Ndio.
Yani ni utofauti kama huo, lakini ni kitu hicho hicho kimoja, te na taa ni kitu kimoja. Si itakuwa nimeeleweka hapo mwalimu?
Mashallah, barakallahu fika, shukran jazila. Sina la nyongeza mwalimu. Nadhani pia mwanafunzi mwenzetu ameelewa. Hapo atakuwa na yeye ameelewa inshallah biidhnillahi taala.
Mimi nataka kumuongezea pia kidogo.
Naam kaka, karibu.
Ya asante. Anavyochanganya ni kwamba wengine tumezoea ukiona aina ile fataa unaita te.
Okay.
Ikishakuwa na fataa inakuwa ta, alfa ta a ta, au te fatata ta.
Ndio. Ndio.
Ikiwa kama ijawekwa vile mwanzo vile unasoma aina fataa, uta wengine wanasoma te, unasoma te.
Ndio. Ndio.
Ikishakuwa fataa inakuwa ta.
Okay.
Naam.
Naam, mashallah brother Athumani, shukran jazila, barakallahu fika. Haya, mashallah, nadhani sasa ukiona hivyo hata mwalimu sijibu swali ujue basi wanafunzi wako vizuri mashallah. Allah azidishie kila la kheri, Allah afungulie milango fahamu, Allah alipe kila la kheri. Inshallah. Darasa letu ndo hilo hapo, kipindi kitatumwa kwenye group. Naomba tu tujitahidi tusome. Hivyo tusome. Naam, brother Yakub.
Mimi kwa ombi tu.
Ndio.
Yanapotokea maswali kama haya ambayo darasa lake limepita kwa dakika zilizopita kidogo, au la jana yake,
Ndio. Ndio.
mtu mmoja kati yetu atakapouliza swali,
Ndio.
kabla hujalijibu wewe, jaribu kutuuliza miongoni mwetu kama wapo waliolielewa, wajaribu kujibu ili angalau tujijue kwamba kumbe wenzetu wanaelewa, sisi bado, na sisi tujitahidi.
Ndio. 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 Mashaallah, shukran jazila, barakallahu fika brother Yakub. Inshallah kwa maswali hayo, kwa masomo ambayo yamepita, maswali yake yanakuja leo inshallah. Mimi nitawapa fursa wanafunzi wangu kama brother Yakubu alivyoshauri, ili tupime uelewa wa wanafunzi. Naam, brother Athumani, la mwisho.
Ni mkono nilikuwa sijatoa, sina swali, samahani.
Okay. Basi mashaallah, shukran kwa hayo mawazo mlotoa, ni mawazo ya kinifu mashaallah. Ni mawazo mazuri inshallah. Allah awalipe kila la kheri, Allah afungulie milango fahamu inshallah. Kwenye group kule naomba tutume voice tuangalie, je, tumeweza kuunganisha herufi hivyo kama hivyo akhadha, dhahaba, labda faala, kharaja, hizo fatha tumeimprove. Basi inshallah tujitahidi, na mimi nitapitia insha Allahu taala. Basi kupitia hapo inshallah niahirishe kipindi chetu inshallah mpaka kesho tena Allah atakapotujalia inshallah. Nimeona kuna mkono wa mwisho hapo, ni uruhusu alafu tusome dua kufunga class.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nadhani, sidhani kama ni swali, lakini ilikuwa ni pendekezo ama ushauri.
Naam.
Mwalimu, katika darasa lako humu
Ndio.
tuko watu tofauti tofauti, na imani wengine walishaanza kuzipitia hata kabla hawajaingia kwenye darasa, wengine ndo kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu nilikuwa naomba tuvumiliane tu, twende polepole, ambao ndo wanaanza kabisa na wao wapate kuelewa.
Ndio.
Wa kwanza nikiwemo mimi yani sielewi kabisa chochote, japo najitahidi kwenda hivyo hivyo, lakini maana ndio naanza kabisa, hata hiyo alifu nilikuwa sijui. Sasa ndio najaribu kwenda naelewa hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo naona kina blaza hapo Yakubu na wengineo wameshafika kwenye alifataha, wanaelewa elewa. Sasa kidogo tujaribu kuvumiliana ndugu zangu.
Hakuna shida kaka, insha Allah nimekusikia insha Allah. Allah akufanyie pesi akufungulie zaidi insha Allahu taala. Hakuna shida, tutaenda hivyo hivyo insha Allah kidogo kidogo mpaka pale ambapo utakaposema hapa sasa, mashallah, alhamdulillah, nimepata mwangaza na mwongozo zaidi insha Allahu taala. Usijali kwa hilo brother Juma Joseph, insha Allah. Allah akulipe kila la kheri, Allah akufungulie milango fahamu insha Allah.
Inshallah.
Asalamu alaykum. Mimi nataka kumshauri,
Naam.
nashauri kwamba wengine, kwa sababu ndo tunajifunza, unaweza kutumia pia, ukiingia kwenye mtandao ukajisaidia mwalimu.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye mtandao huwezi kuuliza swali, lakini ukiwa na ustadhi hapa hivi unaweza ukauliza.
Naam.
Ukienda kwenye Qurani teacher, kama atamtoa Qurani teacher, anaweza akawa anajisomea, lakini sasa haiwezi kuiuliza.
Ndio. Ndio.
Lakini huku kwa ustadhi unaweza ukamuuliza hapa vipi, hapa vipi.
Ndio.
Kule utakuwa unaangalia tu, unasoma hivi, unasoma hivi, lakini huwezi kuiuliza.
Sawa sawa. Okay.
Ili ukija huku sasa unaweza ukawa unauliza.
Okay.
Naweza akamtumia Quran teacher akajipitia naye akapatapata huko.
Sawa.
Inshallah.
Inshallah, mashallah, muhimu kusaidiana kwa sote inshallah. Kama unaona mwenzako anapata tabu, tuna muhimu box unamsaidia, tunampa usaidizi zaidi na zaidi inshallah.
Naam.
Basi inshallah kufikia hapo tusome dua ya kumaliza class. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala.
Amin. Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahma waj'alna ilman
Amin.
Amin.
nafi'a. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala.
Amin. Amin.
Allahumma 'allimni ma jahilni.
Amin.
Allahumma 'allimni ma jahilni wa dhakkirni minhu ma nasitu warzuqna
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusome wal asr.
Alhamdulillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr.
Asri.
Na moja kwa moja tunaenda kuanza darsa. Okay. Sawa, nimesikiliza voice note za watu ambao jana wamesoma pamoja na juzi, lakini pia hata leo leo ndo nimejibu, lakini jana nimesikiliza na leo nimesikiliza, lakini leo ndo nimeweza kujibu biidhnillah, alhamdulillah. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Kuna baadhi ya herufi watu wanashindwa kuziweka sawa. Mfano, kuna herufi khe, kuna he na khe, he na khe, hiyo herufi inawachanganya sana. Alafu pia kuna herufi re, kuna watu wanasema le badala ya re wanasema le. Ukitaka uweze re utasemaje re? Na lam utaitamkaje lam? Kwa nini re unahitaja le na le unahitaja unasema re kwa namna nyingine? Kwa mfano utawezaje kuitamka? Alafu pia kuna wanafunzi wengine wanazikimbia herufi zifuatazo. Akishasema swadi na dhadi, basi te na dhe anaikimbia, haitamki. Kwake inakuwa ni ngumu kuweza kuitamka, na sio ngumu tu, yaani inamshinda, ndiyo maana hawezi kuitamka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuzitamka hizi, kupractice. Ni muhimu sana kuweza kuzipractice hizi herufi, kuweza kuzijua na kuzifahamu. Mara nyingi kwa wanasema hata kama utaenda a ba ta ta ja ha qa da ra za sa sha swa ta dha a, hivyo ukaenda hivyo hivyo mpaka mwisho, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao nimewarekebisha na nimewakosoa nikawarekebisha hizo herufi, wazifanyie practice, maana huko mbele sasa katika usomaji wa Qur'ani utakutana nazo na baadaye hazitakuwa ukizitamka vizuri na utakuwa ukizisoma vizuri. Kwa hiyo naomba basi insha Allah, kwa yule ambaye nimeombea arejee, basi atarejea insha Allah. Alhamdulillah, hiyo nilikuwa ni mrejesho wa kile ambacho tumekisoma siku ya Ijumaa biidhnillahi taala.
Alhamdulillah, leo tumeweza kukutana tena kwenye kipindi chetu ahlan wa sahlan wa marhaba. Alhamdulillah, kwa idhni ya Allah ni siku mbili zimepita, Jumamosi na Jumapili, lakini siku mbili kwa watu wengine zimekuwa ni siku ndefu sana, lakini kwa wengine zimekuwa ni siku chache sana. Kuna wengine wamepitia kipindi kigumu kwa siku mbili kwa kupatwa na maradhi, wengine misiba mbalimbali, wengine majanga na matatizo mbalimbali, lakini biidhnillahi taala tumeweza kukutana. Lakini kuna wengine Allah hajaweza kuwafikisha kufika siku ya leo, lakini kwa uchache wa shukrani tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, sema huko alhamdulillah. Allah anasema la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Tuendelee kumshukuru Allah. Kwa hiyo tunaendelea na klasi yetu ya leo, na kwa wale ambao wamekuwa wakipata yani gagaziko katika usomaji wa herufi hizo, hakuna kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa katika kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kukata tamaa katika utafutaji wa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. To keep it up, tuendelee kutafuta elimu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusoma darasa la juzi, basi insha Allah leo tunaendelea na darasa la leo, darasa lingine ambalo hilo darasa ni tutaendelea kuunganisha baada ya kujua a, ba, ta, tha, ja, ha, kho, ke, hivyo tunaendelea leo na darasa lingine insha Allahu taala, ili twende tukimbizane na kuelewa tu hivi hivi, tukimbizane na tuelewe. Sasa ndugu zangu katika imani, hapa mbele yetu kuna maneno ya fatha. Naomba nishare kitabu pamoja na nyie ndugu zangu. Hapa ndugu zangu katika imani, natumai mnaona kuna words with fatha, maneno yenye fatha. Read the following words with fatha. Soma maneno yafuatayo yaliyowekewa fatha juu. Soma maneno yafuatayo yaliyowekewa fatha juu. Hili ndo somo letu la siku ya leo insha Allah. Haya maneno utayasomaje? Tutasoma kama ifuatayo. Haya maneno yameunganishwa, kuna mengine hayajaunganishwa. Haya, tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni alifu hamza fatha a. Alif hamza fatha a, kwa hiyo itasomeka ni a. Tutakuja hapa ni alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha. Itasomeka a kha. Dhal fatha dha, a kha dha. Tunakuja neno linalofuata ni sin fatha sa, sa. Naomba kila herufi unayoitaja imention, itaje. Sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, sa a. Lam fatha la, la. Sa a la. Dhal fatha dha, dha. Ra fatha ra, ra. Dha ra. Alif hamza fatha a, dha ra a. Narudia tena. Alif hamza fatha a, a. Alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha. A kha. Dhal fatha dha, dha. A kha dha. Sin fatha sa, sa. Alif hamza fatha a, sa a. Lam fatha la, la. Sa a la. Dhal fatha dha, dha. Ra fatha ra, ra. Dha ra. Alif hamza fatha a, dha ra a. Lakini hapa chini yake i akhadha, chini yake ni herufi ambayo imekuwa join, yani herufi zimeunganishwa. Kama hii akhadha ni iko yenyewe haijaunganishwa, lakini hapa imeunganishwa kama tunavyoona. Hii imeunganishwa hapa. Alif hamza fatha a, a. Kha fatha kha, kha, akha. Dhal fatha dha, akhadha. Sin alif amza fatha sa, hapana, sin fatha sa sa, alif amza fatha a. Baada ya sin kuna alif yenye amza. Kwa hiyo utasomaje? Sin fatha sa sa, alif amza fatha a, sa a, lam fatha la, sa a la. Narudia hii hapa. Umeona sin mbele yake kuna alifu amza ambayo imeunganishwa hapa. Utasema sin fatha sa sa, alif amza fatha a a, sa a, lam fatha la, sa a la, dhal fatha dha dha, ra fatha ra ra, dha ra, alif amza fatha a, dha ra a. Nitaendelea chini, nitaendelea chini kidogo. Okay. Ba fatha ba ba, dal fatha da da, ba da, alif amza fatha a, ba da a, swad fatha swa swa, ba fatha ba ba, swa ba, ra fatha ra ra, swa ba ra, dhal fatha dha dha, ha fatha ha ha, dha ha, ba fatha ba ba, dhahaba. Okay, naendelea hapa. Hii hapa tunaiona hapa kwenye hichi kikasa hapa ninavyoonyesha ni ba fatha ba ba, dal fatha da da, ba da, alif amza fatha a, ba da a, swad fatha swa swa. Baada ya swadi kuna be. Tulisema be ina nukta moja chini. Hii hapa imeunganishwa swad na be imeunganishwa. Swad fatha swa swa, ba fatha ba ba, swa ba, ra fatha ra ra, swa ba ra, dhal fatha dha dha, ha fatha ha ha, ba fatha ba ba, dhahaba. Haya, najua hapo nitakuwa nimewachanganya watu wengine, wengine tutakuwa tunaenda sawa. Hebu sasa mseme mnaelewaje au mmeelewa nini, au kuna mtu ambaye yeyote nitakuwa nimchanganya. Bismillah. Kama kuna swali.
Shehe, kama wamekaa kimya wameelewa, tuendelee.
Okay. Okay, mashallah, na tuendelee. Haya, baada ya dhahaba kuna te hapa. Te fatha ta ta, te fatha ta ta, ra fatha ra ra, ta ra, ka fatha ka ka, taraka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, fata, ha fatha ha ha, fataha, sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, saka, ta fatha ta ta, sakata, taraka, fataha, sakata, ta fatha ta ta, ra fatha ra ra, tara, ka fatha ka ka, taraka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, fata, Ha fatha ha ha, fataha. Sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, saka. Ta fatha ta ta, sakata. Umeona hapa ilivyounganishwa fataha, chini yake ilivyounganishwa. Fa ina nukta moja juu, ta ina nukta mbili juu, ha haina nukta, sin haina nukta. Tunaona tu mawimbi yake hapo. Kaf, umeona kaf ilivyounganishwa pamoja na ta, mbele yake pamoja ni sin sin, alafu ikavutwa ikakunjwa, alafu ikashuka hivi akaweka ta. Kwa hiyo ni sakata. Umeona eh? Kwa hiyo tusishangae. Haya, tunakuja kwenye ta fathata ta. Hii herufi pia ni te kama tunavyoiona, lakini ni te ambayo huwa almost inakaaga mwisho wa neno kama tunavyoona hapa, shajarata imekaa mwisho wa neno, shajarata imekaa mwisho wa neno. Lakini hapa pia walikuwa na uwezo wa kuandika shajarata, ila kwa kuwa hii pia inatumika, ndiyo maana wameionyesha ta fatha ta ta. Akaja akatolea mfano shin fatha sha sha, jim fatha ja ja, sha ja, ra fatha ra ra, shajara, ta fatha ta ta, shajarata, shajarata. Chini yake ndo hivyo hivyo, lakini ni maneno yaliyounganishwa, yame be connected. Shin fatha sha sha, kama tunavyojua shin ina nukta tatu juu, jim ina nukta moja chini, lakini kwa hapa tunaona inakuwa ina nukta katikati, lakini ikiwa kwenye kuunganisha hapa hii nukta inakuwa chini. Lakini inakuwaje chini? Inaonekana mwanzo wake huku juu ilivyoandikwa. Kwa hiyo ni shaja, ra fatha ra ra, shajara, ta fatha ta ta, shajarata, kama tunavyoona shajarata. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haya, tunarudia tena haraka haraka. Alif hamza fatha a a, alif hamza fatha a a, kha fatha kha kha, a kha, dhal fatha dha dha, a kha dha, sin fatha sa sa, alif hamza fatha a a, sa a, lam fatha la la, sa a lam, dhal fatha dha dha, ra fatha ra ra, dha ra, alif hamza fatha a a, dha ra a, ba fatha ba ba, dal fatha da da, ba da, ra, alif hamza fatha a a, ba da a, sad fatha sa sa, ba fatha ba ba, sa ba, ra fatha ra ra, sa ba ra, dhal fatha dha dha, ha fatha ha ha, ba fatha ba ba, dhahaba. Okay, tunaendelea. Ta fatha ta ta, ra fatha ra ra, ka fatha ka ka, ta ra ka, fa fatha fa fa, ta fatha ta ta, ha fatha ha ha, fa ta ha, sin fatha sa sa, ka fatha ka ka, ta fatha ta ta, sa ka ta, shin fatha sha sha, no, hii ni t, te fatha ta ambayo ni te ya kufunga.
Shin fatha sha sha, jim fatha ja ja, sha ja, ra fatha ra ra, sha ja ra, ta fatha ta ta, sha ja ra ta. Okay, taishia hapo. Alafu tu ni ruhusu maswali kwa hicho ambacho nimefundisha. Nipitie message. Okay, hiyo taa inakuwa ni te inayokaa mwisho wa herufi. Ni te ya kufunga, tuseme te marubuti, te ya kufunga. Yaani isikuwazishe sana ni aina gani, kwa nini imekuwa hivyo, hapana. Wewe ukiona tu ujue hiyo ni te. Ehe, hiyo ni te. Labda inshallah tukienda huko chini kama kutakuwa kuna ufafanuzi zaidi tutaelewa, lakini hiyo ni te, maana ina nukta tatu juu. Ni te ya kawaida kama te nyingine, lakini almost inakuwa ni te ya kufunga. Naam, karibu swali.
Na mimi pia ndo nilikuwa nataka utufafanulie vizuri kwenye hiyo te ambayo ni te marubutu, yani inang'aa, kwa sababu hapo kwenye sakata kuna te ambayo imeunganishwa na hii ipo mwisho pia haijaunganishwa. Yaani kuna herufi zinaunganika mwisho na kuna herufi ambazo hazijaunganika, ili tupate kujua vizuri. Maana
Okay.
ra na hisi haiunganiki, ndio maana imewekwa yenyewe, na ka inaunganika, ndio maana imeunganishwa, na hisi ndio hiyo. Ila wewe kwa sababu ni mwalimu inabidi tufafanulie vizuri.
Okay, sawa, nimeelewa. Swali lingine. Okay, sawa.
Sina, ndio hilo tu.
Okay, sawa. Umeona kwenye hii shajarata.
Sheikh, samahani kidogo, swali langu na mimi niunganishe hapo.
Naam, naam.
Katika sin fatasa qaf fataha saqa ta fataha sakata ambazo zimeachanishwa zikuungana, na ya chini yake na yenyewe inaonyesha ni sakata, lakini hii imeungwa kafu ya katikati imebadilika, na nikiangalia kafu za huku zote zinafanana na hii kafu yenye hamza, na huku imekaa kama namba 7.
Ndio. Okay, sawa.
Sijui kwa nini imekuwa tofauti hapa.
Oho, sasa
Mwalimu, umezima mic mwalimu.
Okay, nilikuwa kwenye swali la brother Yakubu, kwanza nianze nalo kwenye hii sakata, alafu nije la huku chini. Kwenye hii sakata tunaona kafu ya kawaida iko na hamza hapo, lakini kafu wakati wa uandishi, wakati unapoandika katikati ya herufi, katikati ya herufi au katikati ya kuunganisha mwanzo yani wakati wa kuunganisha herufi inakuwa kawaida huwa inaandikwa hivi, huwa inaandikwa hivi. Hata kama ukiandika kwa mfano neno, umeona hii ni sakata, ukitaka kuandika neno labda kataba, kwa mfano neno kataba, utaianza hivi, utaianza hivi, utaianza hivi, alafu itafata nani nyingine, utaianza kama hivyo ambavyo ilivyoanzwa, alafu utaandika ehe, utajoin na herufi nyingine. Huwa ni kawaida. Ehe, na hii herufi ya kafu ikiwa mwisho sasa, mwisho itasimama hivyo hivyo, itasimama hivi kama hivi yenye hamza, itasimama hivyo hivyo. Mwisho hauwezi kuweka kama hii hapa, mwisho huwezi kuweka kama hiyo, inakuwa ni ngumu kama hakuna herufi nyingine itakayofuata, lakini kwa kuwa ni katikati inasimama hivi hivyo. Lakini kwa katikati ni hivi, kwa mwisho, kwa katikati ni hivi, kwa mwisho itasimama hivi hivi. Sawa sawa, eh? Haya, na hapo ngoja nimalizie na swali la dada hapa hivi. Yani dada, usikariri kwamba shajarata, kwamba re haiunganishwi na te, ndo maana basi ikawa hii ni te ya kufunga. Hapana, kwa maana ya kwamba kuna herufi nyingine hazina herufi ya kufunga lakini zinaendana hivyo. Nitakumbuka mfano alafu nitakutolea insha Allah biidhnillahi taala. Mfano herufi kwa mfano labda kama tunavyoona hapa, umeona tunavyoona hapa shajarata. Ehe, kuna herufi labda dakhalta, dakhalta lam inaweza ikawa sawa, lamu inaweza ikaunganishwa na kaf, lakini kuna herufi nyingine ambazo kwa mfano re, kwa mfano dhal, kwa mfano na herufi nyingine inaweza ikawa ni zal, ni herufi ambazo haziunganishiki, lakini si lazima tu kwamba ni herufi ambayo unaweza kwa mfano hii te ya kufunga inaweza ikawa hivyo kama ilivyo. Hapana, hii te ya kawaida, hata hii te ya kawaida hii te ya kawaida unaweza ukaichukua ukaiweka hapa ikawa tu hivyo hivyo tu shajarata, unaweza usiifunge, lakini hapo ni re imekutana na herufi ambayo huwezi kuiunganisha naye, lakini ikaja tu te ya kawaida. Kwa hiyo ni te ambayo inatumika. Labda kwa ufafanuzi zaidi nitaenda kuangalia zaidi ili nijue kwa nini ikawa ni te marubuti, te ya kufunga, lakini hii ni te kama herufi nyingine ambazo tunazoziona, lakini inakuwa ni te ya kufunga. Lakini usibebe hiyo sababu ambayo umesema kwa kuwa re haiunganishiki na te ndo maana ikafungwa. Hapana, lakini hata hii re haifungwi na te pia hapa juu, hii te ya kawaida hii hapa haifungwi na te, lakini unaweza ukaiandika hivi hivi. Kwa hiyo hii ni te ya kufunga tu kama te nyingine. Naam, nimeona swali lingine kwa Ramadhani.
Mwalimu, mimi nataka niulize hapo hapo kwenye K hiyo K.
Kafu ndio.
Hiyo umesema ikiwa mwanzo, ikiwa katikati ndio inakuwa hivyo kama namba 7 iliyogeuka. Na ikiwa mwisho inakuwa kama ilivyo kawaida yenye hamza. Sasa nataka kujua ikiwa mwanzo inakuwaje?
Ikiwa mwanzo. Okay, ikiwa mwanzo inakuwa kama hii hapa. Yaani ikiwa mwanzo, ngoja nijaribu kama kuchora.
Ikiwa mwanzo inaanza hivi, alafu inashuka hivi. Umeona hivyo? Ikiwa mwanzo inakuwa hivyo. Nimejaribu kama kuchora, umeona na hiyo. Ikiwa mwanzo inakuwa hivyo. Inakuwa hivi, yani imekuwa imelala, inaanza hivi, alafu inashuka hivi. Ikiwa mwanzo inakuwa hivi. Alafu inafuata labda tasha. Umeona? Ikiwa mwanzo inakuwa hivi. Mwanzo inaanza hivyo hivyo kama ilivyolala hivi. Sasa na hapa
Kama ilivyokuwa katikati.
Ehe, kama ilivyokuwa katikati, kilivyopinda hivi. Umeona hapo ilivyopinda hivi. Kama hapa ninavyochora kwenye hii, umeona hii ninavyochora inaanza hivi, alafu inashuka hivi.
Je, nikianza na ile kafu ya kawaida ambayo ina hamza nakuwa ni makosa au mpaka ambayo imeunganishwa ndio inakuwa?
Yani ukipata kwa mfano ukipata herufi ambayo haiunganishiki ndio unaweza ukaandika kafu ya kawaida.
Kwa hiyo kuna herufi ambazo haziunganishiki na ambazo zinaunganika.
Ehe, kwa mfano kuna ambazo haziunganishiki na zile ambazo zinaunganishika. Kwa mfano re imekutana na alifu, unaweza ukaunganisha? Hauwezi kuunganisha.
Sasa mimi ombi langu hapo mwalimu, ungetutofautishia ambazo zinaunganishwa tuzijue na ambazo haziunganishiki tuzifahamu.
Okay, ndo hilo darasa letu sasa hapa, na automatic tu wewe utajua. Yaani isikupe tabu sana. Yaani haina haja kukaza sana tuseme ubongo, utaona tu automatic hii haiunganishiki. Kwa mfano umeona re na alifu huwezi kuunganisha. Kuna herufi nyingine zaidi na zaidi haziunganishiki, na inshallah huko chini tutaziona zaidi na zaidi. Hapa tu tuko kwenye darasa la fatha.
Sawa.
Usijali, hapo chini kuna somo kabisa maalum namna ya kuconnect herufi. Okay. Haya. Haruna, naona swali hapo. Hata kwangu sioni hapo. Sawa mwalimu, hapo nimenichanganya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Japokuwa limeshaulizwa hapo, lakini nilikuwa tu nikazie sasa kwenye hilo. Kujua, nilikuwa nataka kujua kama ni herufi zipi zinaunga na zipi haziungwi, lakini umesema kadri tunavyoendelea kujifunza basi tutakuwa tunaona tu jinsi ambavyo zinajitenganisha.
Ndio.
Lakini pia ndio tuko kwenye tumesoma alifu ba ta, nadhani tunaendelea ku herufi zingine chini zaidi na zaidi. Nafikiri tukifika mwisho kwenye herufi hizi ambazo tumejifunza, pengine tutapata mwangaza. Kama tutakuwa bado hatujaelewa, basi utatusaidia kutuambia hii pengine inaunga mwanzo na katikati, haiungi mwisho, hii haiungi na vitu vingine kama hivyo, lakini biidhnillah naamini tutaelewa tu vizuri. Nakushukuru sana.
Amin. Amin inshallah. Shukran kwa maoni, shukran kwa ufafanuzi pia. Inshallah tutakuja kuona huko madarasa yanayofuata huko chini, tutakuja kuona zaidi na zaidi herufi zipi zinaunganishika, zipi haziunganishiki na namna ya kuconnect herufi inakuwaje, una connect vipi herufi. Wala hata msijali inshallah biidhnillah. Kutakuwa kuna swali lingine? Swali lingine? Swali lingine. Mfano hii hapa. Umeona hii the connected form of the Arabic letters. Hii hapa anakuambia ni herufi ambazo namna ya kuconnect form, namna ya kuconnect herufi za Kiarabu. Umeona? Hapo sasa ndo tutakuja kujua namna gani una connect, labda wau ikiwa mwanzo, wau ikiwa katikati, wau ikiwa mwisho. Kwa mfano hapo umeona wau haiunganishiki ikiwa mwanzo, wau itaunganishika ikiwa katikati na mwisho. Umeona kwa mfano dal huwezi kuunganisha mwanzo, Inaunganishika katikati na mwisho. Dhal mwanzo, yani hata mwanzo tu, yani dhal inaunganishika tu katikati na mwisho. Umeona? Utakuja kujua labda za itaunganishika katikati, basi mwanzo hakuna. Kwa huku tutakuja kujua na tutakuja kuona na tutafahamu zaidi na zaidi insha Allah biidhnillah. Ba labda inakuwaje katikati, inakuwaje mwanzo, inakuwaje mwisho. Na hapo hapo ndo utaweza kujua mwanzo inaunganishika, katikati inaunganishika na mwisho inaunganishika. Insha Allah biidhnillahi taala tutakuja kuona na tutakuja kusoma. Nadhani waliotunga hichi kitabu wameenda katika mfumo uliokuwa mzuri insha Allah. Kwa hiyo tutaendelea kwenda nao, tusiruke baadhi ya vitu insha Allah taala. Hiyo tu nimeonyesha. Aha, kuna mtu ameuliza hapo, kuna tumemchanganya kati ya te na ta, te na ta. Sasa hili swali mimi narudisha kwenu wanafunzi, naombeni muelekeze mwanafunzi mwenzenu inshallah. Kwa yule ambaye ameelewa ni yaone kati ya te na ta. Kwa nini wanasema te? Kwa nini wanasema ta? Ehe, yoyote anayetaka kuvolunteer. Juma Joseph.
Mwalimu, mimi ni mjibu.
Ya, bismillah Ramadhani.
Te na taa ni kitu kimoja, lakini tofauti, isipokuwa
Ndio. Ndio.
ni aina ya matamshi ya sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Kama naweza kasema labda Uarabuni au Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tuna usemi yani kama lafudhi tofauti wa lafudhi.
Ndio.
Sawa sawa, kama nikisema mfano kuna nchi namba 4 wanaita ine.
Ndio.
Lakini ni hiyo hiyo 4.
Ndio.
Na mzungu anaita 4.
Ndio.
Yani ni utofauti kama huo, lakini ni kitu hicho hicho kimoja. Te na ta ni kitu kimoja. Si itakuwa nimeeleweka hapo mwalimu?
Mashallah, barakallahu fika, shukran jazila. Sina la nyongeza mwalimu. Nadhani pia mwanafunzi mwenzetu ameelewa. Hapo atakuwa na yeye ameelewa inshallah biidhnillahi taala.
Mimi nataka kumuongezea pia kidogo.
Naam kaka, karibu.
Ya, asante. Anavyochanganya ni kwamba wengine tumezoea ukiona aina ile fataa unaita te.
Okay.
Ikishakuwa na fataa inakuwa ta, alfa ta a ta, au te fatata ta.
Ndio, ndio.
Ikiwa kama ijewekwa vile mwanzo vile unasoma aina fataa, uta wengine wanasoma te, unasoma te.
Ndio, ndio.
Ikishakuwa fataa inakuwa ta.
Okay.
Naam.
Naam, mashallah brother Athumani, shukran jazila, barakallahu fika. Haya, mashallah, nadhani sasa ukiona hivyo hata mwalimu sijibu swali ujue basi wanafunzi wako vizuri mashallah. Allah azidishie kila la kheri, Allah afungulie milango fahamu, Allah alipe kila la kheri. Inshallah. Darasa letu ndo hilo hapo, kipindi kitatumwa kwenye group. Naomba tu tujitahidi tusome. Hivyo tusome. Naam, brother Yakub.
Mimi kwa ombi tu.
Ndio.
Yanapotokea maswali kama haya ambayo darasa lake limepita kwa dakika zilizopita kidogo, au la jana yake,
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja kati yetu atakapouliza swali, kabla hujalijibu wewe, jaribu kutuuliza miongoni mwetu kama wapo waliolielewa, wajaribu kujibu ili angalau tujijue kwamba kumbe wenzetu wanaelewa, sisi bado, na sisi tujitahidi.
Ndio. Ndio. Mashallah, shukran jazila, barakallahu fika brother Yakub. Inshallah kwa maswali hayo, kwa masomo ambayo yamepita, maswali yake yanakuja leo inshallah. Mimi nitawapa fursa wanafunzi wangu kama brother Yakubu alivyoshauri, ili tupime uelewa wa wanafunzi. Naam, brother Athumani, la mwisho.
Ni mkono nilikuwa sijatoa, sina swali, samahani.
Okay.
Basi masha Allah, shukran kwa hayo mawazo mlotoa, ni mawazo ya kinifu masha Allah. Ni mawazo mazuri insha Allah. Allah awalipe kila la kheri, Allah afungulie milango fahamu insha Allah. Kwenye group kule naomba tutume voice tuangalie, je, tumeweza kuunganisha herufi hivyo kama hivyo akhadha, dhahaba, labda faala, kharaja, hizo fatha tumeimprove. Basi insha Allah tujitahidi, na mimi nitapitia insha Allahu taala. Basi kupitia hapo insha Allah niahirishe kipindi chetu insha Allah mpaka kesho tena Allah atakapotujalia insha Allah. Nimeona kuna mkono wa mwisho hapo, ni uruhusu alafu tusome dua kufunga class.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nadhani, sidhani kama ni swali, lakini ilikuwa ni pendekezo ama ushauri.
Naam.
Mwalimu, katika darasa lako humu
Ndio.
tuko watu tofauti tofauti, na imani wengine walishaanza kuzipitia hata kabla hawajaingia kwenye darasa, wengine ndo kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu nilikuwa naomba tuvumiliane tu, twende polepole, ambao ndo wanaanza kabisa na wao wapate kuelewa.
Ndio.
Wa kwanza nikiwemo mimi yani sielewi kabisa chochote, japo najitahidi kwenda hivyo hivyo, lakini maana ndio naanza kabisa, hata hiyo alifu nilikuwa sijui. Sasa ndio najaribu kwenda naelewa hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo naona kina blaza hapo Yakubu na wengineo wameshafika kwenye alifataha, wanaelewa elewa. Sasa kidogo tujaribu kuvumiliana ndugu zangu.
Hakuna shida kaka, insha Allah nikusikia insha Allah. Allah akufanyie pesi akufungulie zaidi insha Allahu taala. Hakuna shida, tutaenda hivyo hivyo insha Allah kidogo kidogo mpaka pale ambapo utakaposema hapa sasa, mashallah, alhamdulillah, nimepata mwangaza na mwongozo zaidi insha Allahu taala. Usijali kwa hilo brother Juma Joseph, insha Allah. Allah akulipe kila la kheri, Allah akufungulie milango fahamu insha Allah. Insha Allah.
Asalamu alaykum. Mimi nataka kumshauri,
Naam.
nashauri kwamba wengine, kwa sababu ndo tunajifunza, unaweza kutumia pia ukiingia kwenye mtandao ukajisaidia.
Ndio.
Mwalimu, unajua kwenye mtandao huwezi kuuliza swali, lakini ukiwa na ustadhi hapa hivi unaweza ukauliza.
Ndio. Naam.
Ukienda kwenye Qurani teacher, kama atamtoa Qurani teacher anaweza akawa anajisomea, lakini sasa haiwezi kuiuliza.
Ndio. Ndio.
Lakini huku kwa ustadhi unaweza ukamuuliza hapa vipi, hapa vipi.
Ndio.
Kule utakuwa unaangalia tu, unasoma hivi, unasoma hivi, lakini huwezi kuiuliza.
Sawa sawa. Okay.
Ili ukija huku sasa unaweza ukawa unauliza.
Okay.
Naweza akamtumia Quran teacher akajipitia naye akapatapata huko.
Sawa.
Inshallah.
Inshallah, mashallah, muhimu kusaidiana kwa sote inshallah. Kama unaona mwenzako anapata tabu na muhimu box unamsaidia, tunampa usaidizi zaidi na zaidi inshallah.
Naam.
Basi inshallah kufikia hapo tusome dua ya kumaliza class. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma waj'alna ilman nafi'a.
Amin.
Allahumma inna as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala.
Amin. Amin.
Allahumma 'allimni ma jahilni.
Amin.
Allahumma 'allimni ma jahilni wa dhakkirni minhu ma nasitu warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala
Amin.